FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Mwanzo mwema wa juma, mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, mjambo na karibu katika matangazo yetu, tukiwa Septemba 22, 2025. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC. Natasha Mingwandrea ni msomaji wa siku. Tuangazie habari hizi na habari za kijamii. Idadi ya watu wa Bukavu inatakiwa kuwa na tabia ya kuwajibika ili kuzuia mikasa ya moto katika jiji la Bukavu. Wito huu umetolewa na kiongozi wa eneo la Ndendere, Mchungaji Albert Migabo Nyagaza, katika mahojiano nasi Septemba 22, 2025. Mchungaji Albert Migabo Nyagaza ametoa fursa hiyo kutoa wito kwa wananchi kuweza kutumia mafuta kwa uwajibikaji, kushauriana na wataalamu kuhusiana na uwekaji wa mitambo ya umeme na paneli za jua na kuwa waangalifu katika kuzuia majanga ya moto ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika jiji la Bukavu. Amezungumza hayo katika mahojiano nasi.
Kwa hiyo ningependa niambie population yetu ya vile ya Bukavu kama Mungu atusaidie na tusikie maoni haya na shauri hii ya kusema kama moto kila siku iko inatumalizia watu, inatumalizia hata mali ambayo tulitayarisha na vitu ambavyo tulitayarisha kwa siku nyingi, lakini vinaisha kwa dakika chache. Kwa hiyo ninawasihi moto, zile singa ambazo tunatumikisha zile mapano.
Tujuze kwamba watu watatu wamepoteza maisha yao Ijumaa iliyopita katika mkasa wa moto eneo la Ansie Kombata katika eneo la Ndendere tukiwa manispa ya Ibanda mjini Bukavu. Mazingira. Kuongeza ufahamu wa wanafunzi kuhusu masuala ya mazingira na kuhimiza hatua madhubuti za kulinda mazingira. Haya ndiyo yalikuwa malengo ya kikao cha uhamasishaji kilichoendeshwa mwishoni mwa wiki iliyopita na shirika la Sustainable Place kwa kushirikiana na taasisi ya ufundi ya Fundi Maendeleo ITFM katika shule hii iliyopo katika manispa ya Kadutu.
Katika muktadha wa kampeni yake ya uhamasishaji kuhusu hatari za kimazingira za shughuli za viwanda na viwanda vidogo, shirika la Sustainable Plus limewajulisha wanafunzi wa taasisi ya ufundi Fundi Maendeleo kuhusu masuala yanayohusiana na ulinzi wa mazingira na usimamizi endelevu wa rasilimali za asili. Katika hotuba yake, Jordan Mderwa, ambaye ni msimamizi wa masuala ya nje ya shirika hili, alisisitiza umuhimu wa mabadiliko ya tabia ili kuhifadhi mazingira. Alitaja hatua kadhaa za vitendo vinavyopaswa kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na urejerezaji wa taka, matumizi bora ya rasilimali, kupunguza matumizi ya plastiki na mengineyo mengi. Aliwataka washiriki wa kikao hicho kuchukua hatua kila siku, hata iwe ndogo kiasi gani, ili kuchangia katika ulinzi wa maumbile.
Wakati wote wa mji wa Bukavu tunawaalika kwa kufanya vitendo vya kulinda mazingira yetu. Vitendo vyote tunavijua, tunapaswa kujua kama wakati tunakata mti, wakati atulinde hiyo mazingira yote na tuelekea sakisi maji na pori, tunapaswa kuzilinda. Wakati hatuzilinde zinakuwa zinatuletea vinyume ya kutuharibishia hewa. Hewa ikishaharibika, wakati tunaharibisha hewa tutapatwa na magonjwa.
Wakiwa na furaha kutokana na majadiliano hayo, wanafunzi wa taasisi ya kiufundi Fundi Maendeleo wamejitolea kushiriki katika shughuli za kimazingira ili kuelimisha na kuwajulisha jamii zao kuhusu madhara ya uharibifu wa mazingira. Ni muhimu kutambua ya kwamba shirika Sustainable Plus ni harakati ya kimazingira ya Panafrika inayojitolea kwa kuhifadhi biodiversite, elimu ya mazingira na kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Mwenga. Zaidi ya nyumba 30 zimeharibiwa na vitu kadhaa vya samani kupotea matokeo ya mvua kubwa iliyonyesha jioni ya Septemba 20 kuamkia 21 mwaka 2025 katika eneo la Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Taarifa hii imetolewa na mfumo wa mashauriano wa asasi za kiraia Mwenga katika mahojiano nasi siku ya Jumatatu Septemba 22, 2025.
Kulingana na muundo huu wa raia, nyumba nyingi, makanisa, shule pamoja na vituo vya afya vya kienyeji vimeharibiwa kufuatia mvua kubwa iliyokuwa ya mawe na upepo mkali katika maeneo mengi ya tarafa ya Mwenga, jimboni Kivu ya Kusini. Imeelezwa kuwa mvua hiyo kali imeleta uharibifu mkubwa hasa katika vijiji vya Lubigi, Tanda, Makito, Iziba, Luambia pamoja na vijiji vya jirani vya Kaboge, Matali na Kibe vilivyopo katika eneo la Banakyungu chini ya ukifa wa Muzimu. Katika vijiji hivyo, familia nyingi zililazimika kulala nje bila makazi, vifaa vya shule vya watoto na mali nyingine ziliripotiwa kuharibiwa kabisa. Vilevile, chanzo chetu kimeonyesha kuwa mashamba ya migomba, mabwawa ya samaki na mashamba ya mazao ya chakula yameharibiwa vibaya sana kutokana na janga hili la asili. Hivi sasa watu hawa hawana makazi na wanaishi katika mazingira magumu sana. Katika hali hiyo, kiongozi wa shirika la raia la Mwenga, Bienfait Fazili Mulunda, ametoa wito kwa mamlaka na watu wa moyo mwema kuwasaidia wahanga hawa wanaopitia kipindi kigumu. Ikumbukwe kuwa hali hii imezidisha matatizo ya kijamii na kiuchumi yanayowakumba wakazi wa Mwenga ambao tayari wamepatwa na uharibifu wa barabara nambari 2 ya taifa na hali ya ukosefu wa usalama. Muundo huu wa raia unasisitiza umuhimu wa kufunguliwa kwa njia ya misaada ya kibinadamu ili kuwawezesha mashirika ya misaada kufika kwa waathirika na kuwasaidia haraka.
Elimu. Wizara ya Elimu ya Kitaifa na Uraia Mpya imetangaza kuzinduliwa kwa diploma za kwanza za serikali za kielektroniki toleo la 2024-2025 kupitia jukwaa la diplome.cd. Taarifa hii imetolewa katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyoelezewa kwa kina taratibu za ufikiaji na usalama wa uthibitishaji ambao nakala yake ilituma kwetu wiki hii. Nyaraka hizi za kidijitali ambazo sasa zinapatikana kwenye jukwaa la diplome.cd zinaashiria hatua kubwa katika mfumo wa kidijitali kwa mfumo wa elimu ya Kongo. Diploma za kielektroniki zinaelezewa kuwa zana salama ya kidijitali kulingana na teknolojia ya blockchain inayohakikisha utegemezi wa data za uwazi katika matumizi yake. Wizara inabainisha kuwa ubunifu huu unalenga kuwezesha usajili wa vyuo vikuu vya watumiaji kitaifa na kimataifa, sambamba na kupunguza hatari za udanganyifu. Wanatoa shukrani kwa jukwaa hili la kidijitali. Wahitimu wanaweza kupakua vyeti vyao bila kuchapishwa na taasisi zinazoweza kuvithibitisha kwa kuchanganua si tu msimbo wa mambo yajayo, lakini kutumia data ya kibinafsi, waziri wa elimu alibainisha. Ukaguzi mkuu. Kiongozi wa kiufundi wa mradi huo anashughulikia ujumuishaji wa taratibu za diploma kutoka miaka iliyopita ili kuweka data zote za kitaaluma kwenye kiolesura kimoja cha kidijitali. Kwa ufupi, tangazo hili la Wizara ya Elimu ya Kitaifa linabainisha kujitolea kwake katika kuboresha sekta ya elimu nchini DRC kwa kutumia teknolojia ili kuimarisha uwazi na ufanisi wa sekta hiyo. Habari za trafiki ya umma. Watu kadhaa kujeruhiwa na bidhaa kuharibika. Ripoti ya ajali ya trafiki barabarani iliyojitokeza majira ya asubuhi ya Jumatatu Septemba 22, 2025 huko Nyamushoha kwenye barabara ya kitaifa nambari 5 katika eneo la Kasie na Nyantende katika tarafa la Kabare. Kulingana na jumuiya ya kiraia ya Mudusa, ajali hii ya trafiki imesababishwa na kutofuata sheria za trafiki kwenye barabara kuu hii ya kitaifa. Hii ni fursa kwa shirika hili la kiraia kusisitiza wito wake kwa kuwa waangalifu na kufuata sheria za trafiki ili kulinda watumiaji wa barabara taifa nambari 5. Hii inajadiliwa katika kipengele kilichokusanywa nasi.
Ni gari yenye ilikuwa naleta miti na mbao yenye kutoka Kaziba ndiyo ilianguka, na watu 14 walilumia vikali na wengine wane walilumia na wakapelekwa kwenye hospitali kuu ya Nyantende kwa kupata matibabu. Hiyo gari ilipinduka kufatana na mwendo wa kasi ama excès de vitesse. Ndiyo maana sisi shirika la raia tawi ya Mudusa tunakondane comportement ya shofere huyo, na tunaomba washofere waendelee kutembeza kwa kushika kanuni ya balabala ama kurespecter code de la route.
Habari za kijamii. Kamati ya uongozi ya elimu na ujenzi wa amani katika Kivu Kusini inatetea uwiano wa kijamii katika jamii zilizoathiriwa na migogoro, mazungumzo na mshikamano. Hii ni kuimarisha maadili ya amani na kukuza kutokuwa na vurugu duniani kote. Ujumbe huu ulizinduliwa Jumatatu Septemba 22 kando ya sherehe ya siku ya kitaifa ya amani. Mabalozi wa amani wanashutumu ukweli kwamba migogoro ya silaha inazofisha utamu wa maisha na kufanya kila kitu kutokuwa na uhakika. Hata hivyo, tunapaswa kuishi kama nyota ili kuelimishana. Maana ya himizo hili ambalo linaonyesha upya wa ahadi za pamoja kwa njia ya vitendo kwa ajili ya amani inayoonekana katika changamoto mojawapo zinazohusiana na kiwewe, umaskini na kutengwa, wanasumbuka pamoja na watu wengine kuhama makazi yao. Jamii zinateseka mashariki mwa DRC. Changamoto zinazohitajika: uhamasishaji wa pamoja na ushiriki, anasema kiongozi wa kamati ya uongozi wa elimu ya amani katika Kivu Kusini. Ametoa shukrani zote kwa haki ya mpito kusaidia amani, anasisitiza Justin Amisi.
Itupermettre kubadilisha mwenendo wetu, tuache mwenendo ya uvurugu na tubakiane na mwenendo ya utulivu ya kusamea, na ni ile itatupermettre que katika société yetu amani idumu siku zote.
Fursa kwa mwakilishi wa kibinafsi wa Provede kualika kila mtu kuwa mpatanishi katika familia zao kupitia elimu ya kutotumia vurugu shuleni, kupitia kukuza hali ya mazungumzo na kuvumiliana, na katika jamii kupitia misaada ya pande zote, mazungumzo na umoja, Alexandre Bwenge alisema.
Sababu vita hayalete maendeleo yoyote ile. Vita ni ya msukusuko tu. Angalia namna eneo yetu ya mashariki, mahali ambapo vita inasemeka, watoto wanakuwa porini, wengine wanakimbia nje ya shule, leo hawasomi, kumbe hayawezi kupelekea maendeleo.
Hivyo hivyo kwa uungwaji mkono na mwakilishi wa Kongo Handicap ambaye anatetea utamaduni unaozingatia ushirikishwaji. Hii ni siku inayosherekewa chini ya mada amani na demokrasia, kuishi pamoja. Elimu, amani kuanza shuleni, kuelimisha kwa uvumilivu na kuishi pamoja. Hii ilikuwa mada kuu ya kikao cha uhamasishaji kilichoandaliwa kando ya siku ya kimataifa ya amani na vijana wa Badilika ICAFE na mashirika yake Peace and Hope Jumatatu hii Septemba 22, 2025 katika taasisi ya Kasali manispa ya Kadutu. Wakati wa shughuli hii ya Nchee, zaidi ya wanafunzi 1500 wa shule za msingi na sekondari walijifunza kuhusu maadili ya amani, uvumilivu na mshikamano wa kijamii, wakiimarisha jukumu lao kama mabalozi wa kutotumia nguvu katika shule na jamii zao. Amos Zaiga, mratibu wa ICAFE, amesisitiza kuwa siku hii inalenga kuimarisha utamaduni wa amani na mshikamano wa kijamii katika shule za Bukavu kwa kuhamasisha vijana kama mawakala wa mabadiliko na kuzuia ghasia. Alitoa wito kwa wanafunzi kujifunza maadili ya ulimwengu wa amani, kuheshimiana na kuvumiliana. Kwa upande wao, wakuu wa shule hizi za umma wanajitolea kuunganisha kanuni za amani ya pamoja katika ufundishaji wao. Haya yote ni kuwatia moyo kuwa mabalozi wa amani katika jamii zao.
Ujumbe fupi na toa kwanza pole sababu ndani ya jimbo letu tunajua ya kwamba kunakuwa ukosefu wa amani. Tunaomba wote wakaji wote wa mji wa Bukavu kubaki mmoja, kutobabaika, kujua kwamba kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Ni kusihi kila mmoja Mahali aliko kuunda amani, kupiganisha ukabila, kupiganisha ubaguzi na kujenga amani pamoja.
Kumbuka kuwa siku ya kimataifa ya amani inasherekewa mwaka huu chini ya mada amani, demokrasia na kuishi pamoja. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC. Punde kidogo habari za soka na matamatisho. Michezo. Timu ya wanawake chini ya miaka 20 ya DRC Leopard imefanikiwa kupata sare ya moja pande zote dhidi ya Mali Aigle Women weekend iliyopita katika uwanja wa Mamadou Konate. Mechi hiyo ya mkondo wa kwanza ilikuwa sehemu ya raundi ya pili ya kufuzu kwa kombe la dunia la FIFA la wanawake chini ya miaka 20 Poland mwaka wa 2026.
Kulingana na Redio Okapi, baada ya majaribio kadhaa nje na ndani ya eneo la penalti, wachezaji wa Mali walifanikiwa kupata bao kupitia shuti naoda Kadidiatou Diabate lililofanywa kwa mpira wa dhahabu uliopangwa vizuri dakika 29 ya mechi. Bao 1-0 ndiyo matukio yaliyokuwa yanatambuliwa sehemu ya kwanza ya mechi hii. Wakiwa wamerudi uwanjani, Leopard walionyesha utulivu na kujiamini katika kutumisha mpira kutoka kwenye ulinzi hadi katikati ya uwanja kuelekea kwenye eneo la mashambulizi. Muunganiko ambao ulilipa matunda dakika ya 66 kupitia bao lake nahodha Catherine Mukubai Malu. Sare hiyo kubwa ilikata matumaini ya Wamali na kuongeza matumaini kwa Wakongo hadi kufikia sare ya bao 1-1. Hatua ya kwanza imefanywa, kazi itakamilishwa mjini Kinshasa Jumapili tarehe 28 Septemba mwaka 2025 katika uwanja wa Martyr ili kuthibitisha tiketi ya kuingia mzunguko wa tatu kupata nafasi ya kushiriki katika kombe la dunia la FIFA Event.
La ziada hatuna, mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu. Ni hapa ndipo tunatamatisha matangazo yetu. Tunakutakia mwanzo mema wa juma na tuzidi kukutana kwa matangazo mengine. Kwaherini.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.